Tunakwenda kuitingisha Uingereza. Namtambulisha kwenu Gael Bigirimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Sisi hatuwachukui watu wapo kwenye viwanja vile vya matope matope kule.
Wewe hiyo listi umeiona wapi ambayo tuna wachezaji 13? Haitakiwi kuhesabu. Unachotakiwa kufanya ni kwenda pale TFF, kwenda kwenye idara ya ufundi au idara ya mashindano, watakupatia pale leseni ambazo Young Africans tumesajili wachezaji wetu wa kimataifa, then utakuwa umepata stori yako nzuri.
Hiyo ni taarifa ya ufafanuzi ya ALIKAMWE akitoa ufafanuzi kuhusiana na Yanga kuwa na wachezaji 13 wa kigeni kinyume na kanuni. Yeye anasema Yanga ina wachezaji 12 sio 13. Ukitaka taarifa zaidi nenda TFF. Hiyo ni kauli ya ALIKAMWE. Muda mfupi baada ya kauli hiyo ya ALIKAMWE, mchambuzi wa soka hapa JEMEDARI Said Kazumari aliposti ujumbe kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unasomeka hivi: mpaka sasa Yanga ina wachezaji wa kigeni 13 ambao ni kinyume na kanuni ambao inatakiwa kila klabu ligi kuu kusajili wachezaji wasiozidi 12. Wachezaji hao ni, amewataja wachezaji wa kigeni wa Yanga 13 hawapo. Alafu akaendelea akasema taarifa zinasema viongozi wa Yanga wameiomba TFF kumuondoa kwenye orodha ya wachezaji wa kigeni mchezaji wao Bigirimana kutoka Burundi ili kumpisha Mamadou Doumbia kutoka Mali ambaye amesajiliwa mwishoni mwa dirisha dogo la usajili lililofungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Inasemwa kumekuwa na mgogoro kati ya klabu na mchezaji ambapo mchezaji anataka avunjiwe mkataba, alipwe, aondoke zake aidha Burundi au Newcastle England, lakini klabu inataka kumuondoa kwenye orodha ili abaki, inamlipa mshahara na hachezi kama ilivyo kwa Yacouba Songne ambaye amejiunga na Ihefu. Ingawa taratibu zinamtaka klabu mchezaji kukubaliana kabla ya kuondoka jina lake, lakini inaonekana makubaliano hayajafikiwa na kuna mgogoro kati ya pande mbili. Video hiyo hapo juu ni wakati rais wa Yanga akimtambulisha kwa majigambo mchezaji wao mpya kutoka Newcastle England ambaye pia aliwahi kucheza ligi kuu ya nchini hiyo, yani EPL. Hii ni nukuu ya JEMEDARI Said Kazumari muda mfupi mara baada ya ALIKAMWE kukanusha kwamba Yanga haina wachezaji 13 kama inavyodaiwa, ina wachezaji 12. Na ukitaka taarifa zaidi kama mwandishi nenda TFF ukaulize. JEMEDARI akaja na kauli hiyo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.